Naam, tukiachana hayo ni kwamba idara ya hali ya anga nchini imetoa tahadhari kuhusu kuwepo kwa mvua kubwa ya El Nino kati ya mwezi wa Oktoba na Disemba. Wataalamu wa hali ya anga wanasema kwamba viwango vya mvua vitakuwa vya juu kushinda kawaida, huku mafuriko, maporomoko ya ardhi na dhoruba kali ikitarajiwa maeneo tofauti. Idara ya anga sasa inataka serikali kuhakikisha taasisi husika zinachukua tahadhari ya mapema na kuzuia maafa na uharibifu wa mali humu nchini. Brenda Wanga anaarifu.
Baada ya kushuhudia misimu mitano hivi ya mvua ambayo haikutosheleza, Kenya pamoja na maeneo mengine katika bara la Afrika yatashuhudia msimu wa mvua ya vuli.
During the October, November, December 2023, it is expected that most parts of the country will experience enhanced, that is above average rainfall that will be fairly distributed in some parts of the country and well distributed in others.
Mvua itakayoshuhudiwa itakuwa nyingi kutokana na hali ya El Nino ambayo husababishwa na hali ya joto kupita kiasi katika bahari, hasa eneo la kati na mashariki mwa bahari. Sehemu ambazo hushuhudia mvua nyingi na zenye kuzalisha vyakula nchini kama Siaya, Kisumu, Homa Bay, Baringo, Uasin Gishu, Marakwet, Kakamega, Busia, West Pokot, Vihiga, Laikipia Magharibi, Nakuru na Narok zitashuhudia mvua ya muda. Kaunti za Kitui, Makueni, Machakos, Taita Taveta na Kajiado zitapokea mvua ya muda mrefu kupita kiasi, huku kaunti zilizoko kaskazini mashariki kama vile Wajir na Mandera zikipokea viwango vya juu zaidi vya mvua. Idara ya hali ya hewa sasa inaonya kuhusu athari za El Nino.
From recent experience, the flash floods that happen mostly in the non-traditional areas, the counties which are mostly north and northeastern counties which don't receive much rains.
Maeneo yanayokumbwa na mafuriko mara kwa mara kama Sondu, Narok, Suswa, Voi, Mwatate, Tana River, Garissa na hata ukanda wa Pwani, Lodwar na Lokichar pamoja na miji ya Nairobi, Mombasa, Nakuru yatashuhudia mafuriko ya El Nino. Wadau serikalini na hata wasiokuwa serikalini wamesifia tahadhari hii ya mapema.
We've been given very good lead times by the Kenya Meteorological Department to put in place mechanisms and interventions that reduce the vulnerability of populations at risk.
Serikali kupitia idara zake kama Wizara ya Kilimo, Afya na Kawi pia zinashauri kuhusu kuwepo kwa mikakati ya kutega maji kwa shughuli ya kilimo, uzalishaji umeme na kukabiliana na magonjwa yanayosambazwa kupitia maji.
But for the small-scale farmers who may not be able, the most vulnerable, they'll be targeted for seed distribution. We have a small budget for this seed distribution that we can target farmers who are most needy to be able to plant something at least for their food security.
Mtazamo huu wa hali ya anga umetolewa wakati Kenya ikitazama kuandaa kongamano la bara Afrika la masuala ya hewa na anga maarufu Africa Climate Summit kuanzia wiki ijayo.
Department.